Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, tunajua wasanii wa Singeli sasa hivi wako na vibe ya kutosha, wana moto mkali sana. Na tumeona kwenye mitandao juzi kati hapa bwana mtu mzima Meja ameweza kununua gari aina ya Range. Tuliona kwa Dulla Makabila, lakini Meja pia ameweza kulinunua hili gari. Bwana, mziki unalipa sana. Meja Power. Kama kawa ndugu yangu.
Kama kawaida.
You good?
Niko poa.
Hongera sana kwanza kwa chuma mpya Range. Na unajua ukiona gari mjini hapa jina Range lazima gari iwe ya uzito. Na hongera za pili pia kwa Siawezi. Ngoma yako kali sana ambapo tumekuona Meja umetoka kwenye Singeli umeanza kuimba ndugu yangu.
Yeah, sure. Nimefanya, sio nimeanza. Kwanza nishaanza. Kwa sababu before sijaitoa nilishaanza kuimba nyingi nazo zingine.
Labda kabla tujafikia kwenye gari, niliona uliweza kupost ukasema siku moja nitasema story na mashabiki zangu inabidi mumshukuru sana Marioo. Na tumeweza kuona pia kwenye Siawezi au ambao tumeweza kuisikiliza ile ngoma tumesikia back za Marioo. Hem, tuongelee hii project ya Siawezi Meja Kunta.
Project ya Siawezi ina 100% ya Marioo. Yaani maana yangu kwamba amehusika kila kitu. Kwenye arrangement ya beat yeye ndo alipitisha, Cannibal alitengeneza akamtumia Marioo, akaisikiliza akasema sawa. Kwa ina maana kila kitu Marioo ndo alikipitisha. Kwa hiyo ni mshikaji wangu, ni mtu wangu wa karibu, naamini kichwa chake, naamini mawazo yake, naamini kwenye kile anachokisikia. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba yeye Omari ndo atafanya final, yani chochote kila kitu ili kiwe bora yeye afanye final. Ina maana sisi tutengeneze afu tumtumie asikilize, alafu atatuambia hapa noma. Nimetengeneza ile nyimbo yote, nikarekodi kila kitu nikafanya. Lakini siku ya mwisho nilikuwa nimetoka kufanya final ya mixing, nimeondoka, nikawa niko sehemu hivi nimekaa. Meneja yangu akanipigia simu, Omari kanipigia simu, kaniambia katia sauti. Nikamwambia hebu nenda kaichukue nyimbo nitumie. Kwa wasu alivyoenda kuchukua nyimbo ndo anasikia zile baki kama Omari ameshatia. Kwa alifanya kama surprise tu.
Vipi labda katika kufanya kazi wewe na Marioo umemlipa hii kama kuisimamia kazi?
Bado yani amefanya, ni mshikaji wangu, nafikiri amefanya kulipa ushikaji wetu. Kwa sababu hatukuwa na makubaliano yoyote, yani hakuna makubaliano yoyote kati yangu mimi na Marioo.
Mashabiki wa Meja wanajiuliza, Meja tumemjua kwenye Singeli na maana anaanza kuimba Bongo Flava sasa hivi anatukataa.
No, mi bado naimba singeli, naimba sana singeli. Yani ndo kitu ambacho nitakifanya kwa muda mrefu kwenye career yangu, lakini kila mwaka kama nitatoa singeli 5, maana yake Bongo Flava 5. Bongo Flava zitakuwa 2, maana yake singeli 2. Yani nitatoa piki ile ile ili nisiwanyime raha wale mashabiki zangu, nisiwapunguzie. Ina maana kama nilikuwa nawapa nyimbo 5 kwa mwaka, nitatoa zile zile 5, lakini nitaongezea na 5 za Bongo Flava.
Speaking about video ya Siawezi, ni video ambayo imekuja kwa mtazamo mzuri sana baada ya watu kumuona Zaylissa ndani mule shifter na vitu kama hivyo. Japokuwa mara kwanza watu waliona clip yako, I mean picha ambayo upo na Zaylissa kitandani, wakajua ni mahusiano. Kuachana na video, labda kuna mahusiano ambayo yanaendelea Meja na Zaylissa.
Yeah, mahusiano yapo lakini ni ya kishikaji.
Ulikubalia ulishtua ya kishikaji.
Ya kishikaji, yani kwamba ni tunajuana, tunafahamiana, tuna ukaribu mzuri, yani tuko vizuri.
Lengo labda ya kufanya na Zaylissa, story kwa inamhitaji au kutokana na Zaylissa hii trending fulani aliyotokea
Situation yake ndio ilimhitaji, sio kwamba yeye alikuwa anatakiwa awepo kwenye video. Video ilikuwa na mipango mingine, lakini situation yake yeye ku break na nini kutoka kwenye ndoa, alafu sisi tunafanya vitu kwa sababu ya jamii.
kutoka kwenye ndoa
Kwa issue yake iko kijamii, na tukaona tutumie tukio lake la mambo ya ku break up tuliambatanishe na nyimbo yetu, inaweza katuongezea kitu, kwa tukaamua tumjoin.
kwake vipi, alikubali au alikuwa anaona da kama mnaongelea
Bali kwa sababu ni business, sisi tumefanya biashara. Hata yeye ana mambo yake, ana mahusiano yake, ana maisha yake. Mimi pia nina mahusiano yangu, lakini is business. Kwa wanawake zetu walikuwa wanajua kwamba kuna kitu gani tunafanya. Yeah, kwa hivyo
mahusiano ambayo uko nayo ndo ambayo tunajua ya mwanamke ambaye uko nayo ulikuwa unakaribia unatarajia kumuoa.
ndio huyo mpaka leo.
Kuna story ambazo zilizuka bwana, mpenzi wa Meja Kunta hajaonekana kwenye msiba mama yake na vitu kama hivyo.
Hizo ni romance tu, watu wanaongea. Lakini yeye ndo ameplay part kubwa.
Lakini hatukumuona kwenye msiba wala picha tukuziona picha zake.
Yes, sasa yeye alikuwa yuko na familia yangu. Yaani unajua ukiwa msibani kila mtu anakuwa na sehemu yake. Wanawake wana sehemu zao za kukaa kama wageni, wanawake marafiki wana sehemu zao za kukaa, wanawake ndugu wana sehemu zao za kukaa. Kwa hiyo yule alikuwa yuko na ndugu zangu. Alikuwa amekaa nyuma yuko na wadogo zangu, yani familia yangu in short, kwa sababu yeye ni mtu ambaye mimi niko naye kila muda.
Kwa kwenye ruti yangu mimi yeye yuko pembeni. Ina maana hata nilivyoenda, nilivyoamka alfajiri napata simu ya msiba niko naye. Natoka nyumbani naenda msibani niko naye. Mpaka nafika niko naye. Yaani mpaka naondoka, yaani yeye hawezi kuondoka mpaka mimi niondoke. Kwa hiyo ina maana lazima alikuwepo.
Neno moja kwa wale ambao wanasema mpenzi wa Meja Kunta hajali mambo ya matatizo na vitu kama hivyo, anapenda pesa tu, anapenda furaha.
Basi wampe wao.
Unasema?
Ina maana kama wao anamuona anapenda pesa, ina maana wao washajua kama yule anapenda pesa, wampe, wamtumie. Nitataja namba hapo. Mwe mnatuma miamala tu ile ingia. Mimi I don't mind.
Meja, mimi nakumbuka ulikopo Jamaica Gang mara ya kwanza, ukastop, ukaleta malalamiko mengi sana, management inafanya hivi na hivi na hivi, lakini inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekuona tena huku.
Mpaka sasa hivi.
Ibra pia tunaona sakata analopitia. Wakina Yami, wakina MBOSSO wameshatoka kwenye lebo zao na stories zao tumezisikia. Wewe imekuwaje hii kutoka kwenye lebo na tukaona matatizo lakini pia umerudi?
Mimi unajua kila mtu anatoka kwenye lebo na anarudi kwa situation yake binafsi. Hata ukimwona mtu anahama nyumba, ujue kuna changamoto inamkata, labda inavuja au vipi, ambayo yeye inamkera mwenyewe anajua.
Bongo Bongo John ndo msanii wa kwanza Meja kurudi kwenye lebo.
Ya ndo mimi wa kwanza, na maana kutoka kuna maana, kurudi kuna maana. Weski lebo sio ugomvi. Watu ukiona kwenye lebo wanafanya biashara. Watu tunazungumza, yani kauli yetu ni biashara tu, hamna kauli nyingine tunayozungumza huko. Kwa sababu hawa sio kaka zangu, sio ndugu zangu. Hii ni biashara tu, kauli zetu ni biashara tu tunazungumza. Kwa hiyo ina maana biashara ikiyumba ni ruksa kuondoka, lakini kama utaona kuna fursa pia ni ruksa kurudi, kwa sababu pia hii ni biashara. Yani hamuombani kwamba na njoo nisaidie.
Ondoka kudaiwa bilioni 1 kama Ibra.
Kudaiwa na pia sikuingiziwa. Yani tulifanya kazi, sisi tuna share kinachopatikana, kila mtu tushavuka kwenye masuala sijui nini, kila mtu anapata cha kwake. Yani utakao uone eti Meja siku moja kaja akasema nilizulumiwa, sizulumiwi. Kwa sababu before sijarudi hapa tulishaandaa mikakati mizuri ya kupeana malipo. Kila mtu anapata stake yake ambayo tulikubaliana na inaingia kwenye mfuko wake. Basi ndio maana unaona hamna makelele.
Kuna watu wengi wanaonyesha kumsupport Ibra kwa namna moja namna nyingine. Ibra ni mwanao, ushafanya naye ngoma nyingi sana. Kinachoendelea sasa hivi unakijua pia baada ya kudaiwa na lebo yake bilioni 1. Hivi unaweza kuongea nini kama kijana mwenzako ambaye anapitia situation hii?
Kwanza nampa pole, situation sio kitu kizuri kwa washikaji.
Umeshatuma mchango?
Mimi sijatuma mchango bado. Sijatuma mchango kwa sababu namsubiria yeye, mimi mshikaji wangu namsubiria yeye yani, na bado tuna vitu vingi tunaongea mimi na yeye. Hii story mimi naijua, yani naijua sana kuliko hata inawezekana nyinyi mnavyoijua, kwa sababu mimi niko ndani, mimi ni mshikaji wangu hivi. Kwa hiyo sisi bado tuko vizuri na hata Ibra mwenyewe yuko vizuri na pia sakata linaendelea vizuri. Uzuri Hamo pia naye sio mtu mbaya, ni mshikaji, ni blaza. Kwa hiyo sisi tunawaombea heri wamalize. Uzuri jambo limeshafika kwa wazee BASATA, tunawaachia wenyewe.
Meja, kwa kumalizia, sikuchosha sana ndugu yangu, nataka utoe take yako moja tu baada ya kupost gari yako mpya, lakini kuna watu wakaja na comment ambazo zilikukasirisha kwa namna moja au nyingine. Pia ulifungua kwenye Instagram yako baada ya watu kuhusisha gari lako jipya na kifo cha mamako. Unaweza kuongea nini kwa mashabiki zako baada ya kutoa lile povu kwenye mtandao?
Nimeshaongea lile na sitaongea tena. Yaani ile ilikuwa ni emotion kwa sababu muda ambao naona ma comment nilikuwa niko online na nilikuwa ni muda mwingi nimeshika simu. Kwa hiyo nilikuwa disappointed kwa sababu ni mama yangu anayezungumziwa pale, sio mtu wa back. Lakini ndo mwanzo na mwisho leo kuona mimi namjibu mtu au naongelea situation kama hiyo. Gari bado nitawaletea gari nyingine na nina gari nyingine kali zaidi nimeagiza, iko njiani. Inshallah itafika.
Nakumbuka hii situation ambayo unapitia, hata Chino pia alishawahi kupitia maneno akaja.
Wabongo wote mentality zetu ziko hivyo. Ndio maana wabongo wengi hawapendi kutafuta hela, hawapendi, yani hawapendi kwa sababu muda mwingi wanauweka mitandaoni kugombana na watu, kuwakosesha watu la, kuwa distract watu ambao wamefanikiwa. Mbongo hawezi kukuona wewe hauna kitu akatoka kuja kukusema. Yaani hawezi kukusema kwa chochote, anakukaushia tu. Lakini akikuona umefanikiwa ndo anakuja kukusema vibaya. Kwa hiyo tunajua ndugu zetu wa Tanzania tunaishi nao sote, tunajua. Mimi nishaanza kupata hizi changamoto za lawama muda mrefu. Kila celebrity, kila aliyefanikiwa anasema vibaya nchi. Kwa hiyo mimi sina shida.
Watu wanajiuliza kweli mziki wa Singeli ndio unalipa Meja kununua renji zaidi ya milioni 100?
Kama msanii wa Singeli wa kawaida tu, Pateni tu sasa hivi anaweza kanafanya show milioni 3. Pateni anaweza kanafanya show milioni 3 na ni msanii mpya mdogo mchanga.
Kwamba Meja sasa hivi ana uwezo wa kununua renji.
So mimi tu, ina maana kama msanii anapokea milioni 3 per show bro, Ina maana yeye si akifanya show kwa mwaka atanunua gari ngapi?
Unajua ndugu yako Dula naye kanunua Range lakini wanamsema sana.
Naye kwani mbona mimi nilikuwa na Alpha D kanunua Range. Ina maana yeye alimove. Ina maana mimi nimemove zaidi na yeye atamove zaidi. Kwa hiyo yani bado steps zinaendelea, ni kujipanga tu.
Kwani ile Range ya Dula shilingi ngapi?
Nenda nini? Nenda Apple Store, sio Apple Store, sio Google, andika pale Range kama ile ya Dula, iandike pale.
Watu wanamuona wanaandika milioni 28.
Andika pale wewe andika. Kwa sababu usifuatishe nani anasema nini. Andika pale wewe. Gari yake nzuri na sio gari nzuri. Ni Range Rover bro. Range Rover brother ni brand. Alafu ile gari yake used ndio unapata hiyo kwa milioni sijui 30 na ngapi sijui.
Used.
Used.
Mpya kama ile kwake, maana platinum number 3.
Pia kama ile pale ya kwake. Unajua yule kainunua hapa. Watu wanashindwa kuelewa. Hii gari ya Dula nyinyi mnaipigia hesabu. Alo muuzia kalikuwa anaitembelea hapa. Gari ilikuwa tayari iko Dar es Salaam na ilikuwa ishafanya mizunguko, ndio maana kauziwa yeye kwa bei hiyo ya chini. Lakini ile thamani ya gari ya Dula ukienda kuinunua nje ukaitia hapa ndani bro, piga hesabu. Ndio maana nimekwambia wewe nenda Google kaandike price ya ile gari hiyo hiyo, usiandike zero kilomita, hiyo hiyo ambayo ishatembelewa China, imetembelewa wapi, hiyo hiyo iandike price pale, afu utaletewa bei, afu na wewe kanunue.
Meja, mimi nikushukuru sana kwa time yako ndugu.
Sawa, nashukuru.
Poa poa.